Rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah, amma ba'd. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimuendee Habibu Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ni ndugu zangu Uislamu, leo imebaki siku tatu tufike mwezi mtukufu wa Ramadhani, na maadamu kazi ambayo tunafanya ni kazi ya da'wa na tuko na mualafatul qulub ambao wanatungojea, kwa sababu mimi huwa nawaambia kila mara nikirekodi darasa kama hii ya kuonyesha uzito ambao tunapitia ndani sisi madai wa Kiislamu, kwa sababu kitu ya kwanza, wale ambao wamesilimu wengi wao huwa wanafukuzwa katika majumbani kwao. Kwa sababu ni nini? Unapata mtu katika familia amesilimu peke yake, challenge ambazo anapitia, anaambiwa wewe umekataa mama, umekataa baba, umetoroka, na ule mama ndiye alikubeba katika tumbo yake miezi 9, ukazaliwa, ukaanza kukulishwa na mama, ukasomeshwa na baba, alafu ukavalishwa kila kitu ulikuwa hujui, ukafundishwa, ukakuwa mtu mzima, ukamsaliti, yani ukatoka katika dini za mama yako na baba yako, ukakuja kujoin Uislamu. Hiyo ndio challenge kubwa sana wanapitia, yani mitihani mingi sana kwa sababu amejoin Uislamu. Na Uislamu ndio nuru. Yaani Mwenyezi Mungu anasema iwapo kundi ambao ya kulingania watu kuwatoa katika giza kuwaleta katika nuru, na nuru ndio Uislamu. Ndio tulikuwa tunarekodi hii kwa sababu hizi vitabu. Kuna kitabu yenye imetokea ya Aqaida Tubagadadia, kwa sababu hii kitabu kimeeleza yaani vizuri sana kujua Kiarabu. Ukiangalia iko na herufi za Kiarabu alifu mpaka ye, inafunza vizuri, alafu kiko na juzama kuanzia sura ya juzama, yani juzuu ya juzama ya 30, juzuu ya 30 mpaka inafundisha namna ya kujua Kiarabu na kuandika. Hii ndio tulikuwa tunahitaji, kwa sababu tuko na markas mara tatu. Kuna markas ambayo tulifungua juzi, iko sehemu ya yenye inaita hapa Kasarani Mwiki, iko na wanafunzi 70. Hiyo ni kitu ya kwanza, tunahitaji hizi vitabu 70 za hapa Mwiki. Ukienda Mwiki hapa Kasarani Mwiki, msikiti ya Jamia yenye imejenga juzi ya mabati iko pale kwa ajili yenye watu ambao walisilimu pale, hikukwanga msikiti, niko pale msikiti temporary ya mabati imejengwa kwa ajili hawa walisilimu. Tulifanya muhadhara wakasilimu 70 na wanaendelea kusilimu hata saa hiyo wanaelekea 80. Ukitoka hapo ukiingia sehemu za Ukambani, ukienda Nguni, walisilimu takriban 2019 walisilimu 40, wanaendelea kufika 50. Ukiingia hapa sehemu za Kiambu, sehemu zenye inaita Karae, ukiingia Kamangu, uingie sehemu za Kikuyuni, watu wamesilimu takriban watu 28. Sasa tunahitaji hizi vitabu kama 500 zisaidie wale muala fatukulubu, kwa sababu akisilimu alafu ajifundishe Kiarabu, asome hii kitabu, kitamsaidia katika maishani mwake na atajua Uislamu ndio nini. Sio kusilimisha mtu alafu ukamwacha, atarudi pale alikuanga awali. Kwa sababu nini? Akifika nyumbani kwao achallenge ile maswali, ataona kweli ameingia katika dini mbaya, kumbe Wanamuishawishi ili waburudishe kwa katika giza. Ndio tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie tupate support kutoka kwa Uislamu, watutolee hizi wananunua hapa 6. Hii kitabu moja ni 200. Na hizi za swala pia ziliisha. Kuna Muislamu alijitokeza na akanunua vitabu 2000. Tulikuwa tunatumia tukienda mhadhara watu wa Kiislamu, tunagawa, tunagawa, tunagawa. Hii ni ya swala ya kujifundisha namna ya kuswali swala zote tano kwa wakati wake, imeeleza namna ya kutawaza tohara yote imezungumza, hata namna ya kuoga gusul siku ya Ijumaa imeeleza, namna ya swala ya Ijumaa imeeleza. Ndio tunahitaji hizi vitabu pia 1000. Hii kinauzwa 100 hapa Eastleigh kwa bookshop hapa 6 Street, kuna bookshop ziko inauza hizi vitabu. Kimoja hivi ni 100, tunahitaji 1000. Na hii tunahitaji 500. Hii inauzwa 200. Al-Qaida yenye kujua Kiarabu, na hii ni ya Kiswahili, tafsiri Kiarabu na Kiswahili, tafsiri yake ni ya swala. Inafundisha mtu ambaye ameingia katika dini Kuislamu, kinamfundisha vizuri. Na hii ni sadaka tujaria. Hii ukijalia utoe, ununue vitabu zote 1000, na hii ukanunua 500. Tunahitaji kwa saa hii, kwa hii mwezi mtukufu wa Ramadhani tunahitaji hizi vitabu zote, na hii mwezi inakuanga na baraka. Ukikuwa na sadaka yako ama unataka utoe sadaka yako, utatutolea katika hizi vitabu. Aidha ununue, utupigie simu, utuambie uko wapi, utumane pesa kwa duka. Sisi tunahitaji hizi vitabu ili ziweze kusaidia wale mualafatul qulub, kwa sababu hakuna penye watapata usaidizi ila kwa Uislamu. Vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, man satara muslim satara Allahu yawm qiyama, ambaye atamstiri ndugu yake Muislamu ambaye ni mgeni katika Uislamu, akamstiri akamnunulia kitabu ama akamstiri kwa shida yake, wallahi Mwenyezi Mungu anasema na yeye atamlipa mara mbili hapa duniani na kesho yomo akhira. Wewe ukajaliwa ukatoa sadaka yako, mimi siwezi kuweka kiwango ama nikuwekee kiwango yenye unaona nia yako, ama unaweza toa hata ukizidisha, Mwenyezi Mungu anakulipa mara mbili, vile Mtume anasema katika hadithi, vile Mwenyezi Mungu anasema in tansurula yansurkum, ukinusuru dini ya Allah na Allah atakunusuru fi dunia wal akhirah. Wewe for example, hapa duniani hakuna binadamu yoyote unaweza mfanyia au mfanyie tajiri kazi akulipe mara mbili. Hii haijawahi tokea katika dunia hii, labda itokee sasa, lakini saa hii hakuna tajiri yoyote unaweza kumfanyia kazi halafu umlipe mara mbili, yaani umtolee mshahara kama mmesikizana ni 20,000 kwa kila mwezi, akutolee 20,000 tena akupatie ingine tena mna hivyo 20. Itakuwa maajabu, hata wewe mwenyewe itakushangaza, mbona huyu ako haji? Lakini kwa Mungu ni simple. Ile Mwenyezi Mungu anasema hivyo, ukitoa sadaka na mwezi mtukufu wa Ramadhani, yaani ukitoa kimoja hivi unalipa mara mbili. Halafu ule mtu maajabu, ule mtu anaenda kusoma alifu mwezi mtukufu wa Ramadhani amefunga kwa juu ya saumu, anasoma alif ba mpaka ye, anajua suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim, anasoma hivyo. Wewe unaandikiwa thawabu gani? Kila urufi ni thawabu 10. Je, akihifadhi hii kitabu na ahifadhi juzama yote na akaswali, anatumia hiyo juzama, na wewe ulimsaidia kwa hizi vitabu, Na tunahitaji pia na tende na maji. Tende na maji tunahitaji kwa sababu wale ni wengi. Tupeleke wapi? Tende boksi 10 tupeleke hapa sehemu za Mwiki, tende boksi 10 tupeleke sehemu za Kiambu huko. Huko Uislamu hakuna, na tunahitaji Uislamu mpige support kubwa, hata kama uko na ziada weka support kubwa ili tuweze kuingia katika Kiambu County. Kiambu County wa Kikuyu wako tayari kuingia kwa Uislamu, kwa sababu Mkikuyu hawezi ingia Uislamu hivi hivi mpaka ajue hii Uislamu ni nini, ajue maana yake. Ukimfundisha hivyo akiingia, je, tutoe support kwa ajili ya tende. Hata tukipata boksi 50 tutashukuru sana. Kila eneo Western inahitaji boksi 10, sehemu za Ukambani boksi 10, sehemu za nini Kiambu boksi 10 tunahitaji, na hapa Mwiki Kasarani boksi 10 tunahitaji hiyo sana kabisa, mtusaidie nazo, kwa sababu saa hii tende boksi moja inauza 2200 katika boksi moja ya tende. Tumeangalia katika wholesale tumepata bei yake ndio hii kwa sasa, kwa sababu saa hii uchumi imepanda juu. Tunaomba Uislamu, toa sadaka yako kwa ajili ya Allah, vile Mwenyezi Mungu anasema in tansurullah yansurukum, ukinusuru dini ya Allah na Allah atatunusuru fi dunia wal akhirah. Sisi wanaharakisha bidii yetu kwa ajili tumeingia katika Uislamu, tukaona uchungu ya Uislamu. Wakati tumeona uchungu ya Uislamu, tunarudi nyumbani kwetu, tunaangalia mama si Muislamu, baba si Muislamu, madugu zetu marelative wote si Uislamu. Tunasikia uchungu. Ukifika huko mwezi wa Krismasi wenye wanamshirikisha Allah wanaanza kuonyesha vitimbi, wanakuambia wewe unadharau mama yako, unadharau baba yako, kumbe uko katika nuru. Tuangalieni Uislamu, hususan wenye wamezaliwa katika dini hawajui hiyo shida. Sisi ambao tumesilimu ndio tunaona hiyo shida inatukera sana, lakini tunataka support kwa ambao Uislamu wote. Ukuwe umesilimu, uko na uwezo, toa kwa ajili ya Allah. Ukuwe umezaliwa katika dini, toa kwa Allah, na Allah atakulipa fi dunia wal akhirah. Nakomea hapo kwa kusema wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تعالى في محكمة تنزيل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، إلى الآخر. All praises and due to Allah, the creator of the hierophytes, the creator of the hydrophytes, who proportioned and molded and perfected and crafted the human form in the most beautiful form. We are the perfect creation of Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, ahibati fillah, Ramadan is only 4 days counting to Ramadan. May Allah grant us healthy bodies. May Allah prevent us from diseases as we welcome our friend Ramadan. Ramadan is the month of purification, the month of detoxification. It's not the month of eating. It's not the month of eating competition. It's the month of attaining righteousness. It's the month of attaining righteousness and drawing yourself closer to your Creator, Allah subhanahu wa ta'ala.
Ahibati fillah, my dear respected brothers and sisters, wherever you are watching us, from US, from Australia, from Canada, from every part of this world, every corner of this world, we are one as Ummati Muhammad. We are one as Ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innamal mu'minuna ikhwa. In Surah Al-Hujurat, Muslims, they are one. Muslims, they are one Ummah. We are one as brothers and sisters. There is no distinction. Islam is not about racial profiling. There is no racial profiling in Islam. There is no racism in Islam. There is no ethnicity in Islam. Islam, we are one. And Allah subhanahu wa ta'ala says in the Holy Quran, A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Allah has created, is addressing the humans. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakari wa untha. I've created you in pairs, man, a man and a woman. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. That you may know each other. I've created races so that you may know each other. White men, people who are in colors, so that you may know each other. Inna akramakum indallahi atqakum. The best of you is who fears Allah, the one who has taqwa, who has righteousness, bir, righteousness. So Ikhwani Fillah, my brother here, Sheikh Hassan, was addressing about some reverts. Many of them, they are in Kasarani, in Mwiki Kasarani, and there are many of them. Kiambu, there are many of them in Gune, in Ukambani, where I come from, and they need a lot of support. Education is something very important to each and every Muslim. Education is the first thing a Muslim must search for. You must educate yourself to understand Islam. You must be educated to understand Islam. So education is faradhi to each and every Muslim. Each and every Muslim is a must to understand his religion. To understand their religion, they must educate themselves. They must be educated. So Ikhwani Fillah, he wanted to buy these books. We want to buy Juzu Amma. We want to buy Juzu Amma. This is the newest Al-Qaida to Baghdadiya. Al-Qaida to Baghdadiya, we are not looking for Al-Qaida to Imraniya. We are looking to buy Al-Qaida to Baghdadiya. This is the new and the most clearer. This is the new Juzu Amma, inshallah. We want to buy this. This is very nice. The cover is very nice. It can go for years. For the students who have reverted to Islam, this one is very nice because the cover is very, very, very wonderful. Very, very, very hard, the cover. Al-Qaida to Baghdadiya, they are selling for 200 shillings. Wala liyal, lawabaqal inshallah, wahid ahad inshallah, wala liyal, hal copy inshallah of Juzu Amma, lawabaqal wala. So we want to buy 500 copies of Juzu Amma Al-Qaida to Baghdadiya. Wala liyal, prayer books. Prayer books for teaching them how to pray Salah. Those who are new to Islam, they don't know how to pray, how to purify their bodies, how to make udhu, how to do what? To do what? To purify themselves. Ablution. To take ablution before you go to prayers. So they must understand, they must know how to pray, how to purify their bodies before they enter Salah.
So this book is very nice, it's very good it will educate them to understand Salah. So the book is a prayer book in Swahili language, and copy they are selling for 100 shillings. We want to buy 1,000 copies of this book. So Ikhwani Fillah, we are hurting with you. We are putting this, we are crying to Ummati Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam to hear our cries, to hear our cries as we head to Ramadan. So Ikhwani Fillah, there are many people who are reverting to Islam. They need books. We are lacking books. So Ikhwani Fillah, 1,000 copies, that is, how much is it? 1,000 copies, that is 100,000. Yes, 100,000. 1,000 copies. Because one copy is 100 shillings. Bokol shillings, walaaliyaal. We want to buy 1,000 copies of this book. We want to buy 500 copies of this book. Walaaliyaal, we need your support. And the Muslims who are listening to me, may Allah bless you for supporting this cause. Our brother brought tears to my eyes when he was explaining about his family. Imagine our brother here, until now, our parents, the mother, she's still alive. The father passed away without embracing Islam. The mother, she's still a Christian. She hasn't converted to Islam. She hasn't reverted to Islam. But la ikraha fi din. We can only do this. We make dua for our mother to embrace Islam. We cannot force her to become a Muslim. Me, even me, most of my uncles, my father passed away without embracing Islam. Most of our parents, we go a lot of challenges. Reverts, they go through a lot of difficulties, a lot of challenges. As we reverts, we go through a lot. So Ikhwani Fillah, I'm feeling a lot of pain that we don't have an organization, we don't have Baitul Mal nowadays. There is no Baitul Mal for the reverts to be supported. So it's very challenging for those who are reverted to Islam. And those who are reverted to Islam, they go through a lot of difficulties. Rejection, that is the first thing when you become a Muslim. They reject you. Your family, they reject you. They make you an outcast. They cast you away because you have converted to Islam. You have reverted to Islam. They chase you away. You have nowhere to go except the Muslims. They are the ones who are going to support you. No one else will support you except the Muslims. If the Muslims, they neglect you, who is going to support you? Who is going to support you? Ahibatu Fillah. Who is going to support you, Ikhwani Fillah? We go through a lot of problems, a lot of predicaments. Who is going to hold our hands? The reverts who are reverting each and every day. They are becoming Muslims. Who is going to show, who is going to hold their hands? Who is going to hold their hands and support them and educate them? Most of them, they are neglected. Ikhwani Fillah. They are going through a lot. There are many stories to tell, but Ikhwani Fillah is very painful. So what we need, inshallah, Ikhwani Fillah, we need to buy these books. We need to buy Juzu Amma, 500 copies, and we need to buy this. Our till number for those who are, we need to buy dates. I've forgotten. Dates, walalia, temer for the reverts. We need to buy 50 cartons for the reverts because there are many. 50 cartons of temer tamur for the reverts, inshallah. Wala Ikhwani Fillah, one box, because of the economy, they are selling for 2,200. Walalia, temer, inshallah, hal box, inshallah, they are selling lawakum. We need to buy in Kenya. In Kenya here, they are selling one temer box for 2,200. And for those NGOs, they are giving a relief.
Dates. We urge you to support our cause. If you can give even 20 boxes, or you can give it fisabilillah, because we cannot afford the dates. So if you are an organization, you are an NGO, you can give the dates. May Allah bless you. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.